Naam, ni wakati mwingine mzuri mpendwa mtazamaji ninapokaribisha katika uchambuzi. Jina langu naitwa Azizi Shim. Studio leo niko na mwanasheria Emmanuel Elias. Karibu sana studio Bwana Emmanuel.
Asante sana.
Mada ambayo tutajadili leo ni kuhusu kuachiliwa huru kwa mfungwa nambari 1086/2017 Elizabeth Michael maarufu Lulu. Huyu ni msanii wa filamu za Kibongo. Hatimaye leo ameachiwa huru baada ya kuwa ametumikia takriban miezi 7 nyuma ya nondo. Bwana Emmanuel Elias, mtazamaji wetu atakuwa na shauku kubwa ya kutaka kujua ni sheria gani ambayo imetumika kumwachia Lulu.
Asante sana. Kwa mujibu wa taarifa ya kitengo cha habari na uhusiano kutoka Jeshi la Magereza makao makuu, ziko sheria takriban tatu ambazo zimenukuliwa. Na sheria ya kwanza ni sheria ya magereza ambayo ni sura ya 58 ya sheria za Tanzania, na kimenukuliwa kifungu cha 49 kifungu kidogo cha kwanza na cha pili na cha tatu, ambacho kifungu hiki cha 49 kinaondoa 1/3 ya adhabu ya mfungwa aliyefungwa gerezani. Lakini pia sheria nyingine ni sheria mama ambayo ni Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo chini ya ibara ya 45 ibara ndogo ya kwanza aya D inampa mamlaka rais, tunaita prerogative of mercy, ya kutoa msamaha kwa mfungwa aliyefungwa gerezani kwa kosa lolote. Lakini sheria tatu ni sheria ya huduma za jamii. Hii ni sheria namba 6 ya mwaka 2002, na kwa mujibu wa ile habari ambayo imetolewa na kitengo cha habari na uhusiano inataja kifungu cha 3 kifungu kidogo cha pili aya A. Lakini sheria ile hasa ni kifungu cha 3 kifungu kidogo cha kwanza aya A, ambayo inatoa nafasi kwa mfungwa ambaye amefungwa gerezani kuweza kupata mbadala wa adhabu.
Aha. Kwa hiyo labda kwa mtu ambaye sasa hafahamu sheria, naona hapo umezungumzia 1/3 ya kifungo, umezungumzia msamaha wa rais ambao ni robo. Lulu alihukumiwa kifungo cha miezi 24, miaka miwili jela. Kwa hiyo baada ya kuingia 1/3 nataka kutuambia kwamba ilitoka, kwa hiyo ikabakia miezi 16.
Naam.
16 ndio. Kwa hiyo baada pia ya Mheshimiwa Rais kutoa msamaha ambao ni robo pia, ikabakia miezi 12 ambao ni mwaka mmoja.
Naam. Naam.
Aha. Na baada ya kubakia mwaka mmoja sheria ya community service inasemaje hapo?
Kama nilivyosema kwamba sheria hii inasema kwa adhabu ambazo hazizidi miaka 3 jela unaweza ukapata adhabu mbadala. Na adhabu hii mbadala itakuwa ni ya kufanya kazi za kijamii ambazo zitakuwa ni kazi ambazo utafanya bila malipo.
Aha, hapo hapo twende taratibu bwana Emmanuel.
Naam.
Haya masuala ya kisheria twende taratibu kwa sababu watazamaji wetu wengi si wajuzi wa sheria.
Naam.
Kwa hiyo kwa picha nyepesi ni kwamba Lulu amepunguziwa adhabu, amefutiwa adhabu au amepewa msamaha.
Asante kwa swali. Kwa mujibu wa sheria, Lulu hajapata msamaha, ila amepewa adhabu mbadala. Na adhabu hii mbadala kwa mujibu wa sheria ni kwamba anakuwa ameonesha hali ya kujutia kosa lake akiwa gerezani, anakuwa ameonesha hali ya kujirekebisha, na kama sheria ilivyo kwamba adhabu zinavyotolewa ni kwa ajili ya wale walioadhibiwa kubadilika. Kama walikuwa watu wabaya, basi wawe watu wazuri kwenye jamii. Kwa hiyo kama inaonekana kwamba hali na mwenendo wa mfungwa ni mzuri, sheria inaruhusu kwamba anaweza kupewa adhabu mbadala. Naam.
Okay. Kwa hiyo sasa ukisoma ile ripoti kutoka jeshi la magereza, inaonyesha kwamba Mahakama Kuu ndio ambayo imeamua kumbadilishia adhabu kutoka kifungo cha gerezani kwenda kufanya kazi za kijamii. Tunafahamu kwamba baada ya mtu kuhukumiwa na mahakama anakuwa yuko mikononi mwa magereza. Kwa hiyo Lulu alikuwa tayari yuko mikononi kwa magereza, mikononi mwa jeshi la magereza. Imekuwaje tena mahakama kuu ikaja ikatoa tena amri nyingine wakati mtu tayari yupo gerezani?
Asante sana. Sheria hii ya huduma za jamii, Community Services Act, inatoa mamlaka kwa maafisa wa huduma za jamii ambao ndio wanaoweza kujua mwenendo Wa wale watu ambao wako gerezani. Bila shaka watu hao watashirikiana na jeshi la magereza kwa sababu ndilo linalohusika moja kwa moja na wafungwa, na watatoa mapendekezo yao, na yale mapendekezo kama mahakama itayapitia na kuona kwamba yanafaa, mfungwa fulani anaweza akapewa adhabu mbadala, basi yule mfungwa sheria inasema ni lazima ataitwa mahakamani na ataridhia kwamba niko tayari kwa ajili ya adhabu hii mbadala na niko tayari kutoka gerezani nikaitumikie sasa jamii ili kumaliza kifungo cha muda wa kifungo changu, kwa sababu sheria inasema ni lazima muda ule ambao ulikuwa umebaki kwenye kifungo chako ndio utumikie sasa kwenye jamii.
Asante sana Bwana Emmanuel Elias.
Shukrani.
Bila shaka mtazamaji wetu umeelewa sasa kisheria, ufafanuzi huo umeshiba kabisa. Na mpaka hapo mpendwa mtazamaji, hatuna la ziada kama nilivyokuambia tangu mwanzo. Studio ilikuwa nami Aziza Shim na nilikuwa na mwanasheria Emmanuel Elias, na kurejesha studio namba 1 kwa Felisa Masai kuweza kuhitimisha Global Habari. Mpaka wakati mwingine, bye bye.